Ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Fedha zinazotengwa ni nyingi, tunaziona. Changamoto ni matumizi ya hizo fedha. Kwa hiyo narudia kuzitaka halmashauri hizi shilingi 1000 ambazo zinatengwa kwa kila mtoto wa umri wa chini ya miaka 5 kwa ajili ya kutekeleza masuala ya lishe zitumike katika masuala yanayowagusa moja kwa moja watoto wenye umri wa chini ya miaka 5 na kina mama wajawazito. Zisije ikawa tunazitenga lakini tunazitumia kwa ajili ya semina na posho za safari kila siku. Haina maana ya kutenga hizo fedha alafu matokeo yake zinatumika kwenye safari na posho. Hivyo ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, tumeanza kuona mafanikio makubwa katika kuboresha hali ya lishe nchini, tukiangalia viashiria vikuu. Imeelezwa hapa, udumavu kwa watoto chini ya miaka 5 umepungua kutoka asilimia 34.4 mwaka 2014 hadi kufikia asilimia 31.8 mwaka 2018. Upungufu wa damu kwa wanawake walio katika umri wa kuzaa umepungua kutoka asilimia 45 mwaka 2010 mpaka kufikia asilimia 29 mwaka 2018. Pia tumeendelea kuwa na viwango vidogo vya watoto wenye ukondefu ambapo mwaka 2014 ilikuwa ni asilimia 4.5 na kwa utafiti wa mwaka 2018 ni asilimia 3.5. Takwimu hizi zinaonyesha bado tuna changamoto ya ongezeko la uzito uliozidi na kiriba tumbo kwa wanawake walio katika umri wa kuzaa kutoka asilimia 29.7 mpaka asilimia 31.7. Lakini pia tuna changamoto hiyo ya upungufu wa damu kwa kina mama wajawazito. Tuna changamoto ya ulishaji wa vyakula vya nyongeza miongoni mwa watoto walio na umri wa miezi 6 hadi miezi 23, bado huko chini. Kwa mfano hili la viriba tumbo tunakula sana pia, kama nilivyosema, starch. Starch kwa Kiswahili ndio nafaka. Wanga, tunakula wanga kwa wingi. Asubuhi ugali, mchana ugali, jioni ugali. Alafu sisi kule kwetu Tanga tunaweza tukaongeza na at least sisi tunakula samaki tunao. Kwa hiyo hili lazima pia tuendelee kulitolea elimu. Ni kwamba matatizo ya lishe hapa nchini yanatokana na jamii kutozingatia ulaji unaofaa wa vyakula kutoka katika makundi hayo matano kama inavyoshauriwa na wataalamu wa lishe. Nitumie fursa hii pia kuainisha tatizo la ulaji mashuleni, ambapo tunashuhudia wanafunzi wetu kuendelea kutumia vyakula visivyo na virutubishi vya kutosha ambavyo huuzwa kwa wingi katika maeneo ya shule. Sitaki kupiga marufuku ice cream mashuleni, lakini nataka kutoa maelekezo, na hii nitamwandikia Mheshimiwa Jafo, nidraftieni barua kesho katibu mkuu, kwamba ni lazima viongozi na wawakilishi wa kisekta ambao mko katika maadhimisho haya, lakini pia watu ambao tunasimamia shule za msingi na sekondari, ziwe za serikali au binafsi, kusimamia na kuhamasisha ulaji wa vyakula unaofaa mashuleni, ikiwemo unywaji wa maziwa. Kulingana na taarifa za Shirika la Afya Duniani, mtu mmoja anahitaji kunywa nusu lita ya maziwa kwa mwaka. Kwa mwaka tunatakiwa kunywa maziwa angalau lita 180. Sasa tujiulize, katika wiki hii wangapi tumekunywa maziwa? Na lakini kwa Tanzania matumizi yanaonyesha tunakunywa lita 40 kwa mwaka kwa mtu mmoja. Tumekaa na Dr. Gwajima kupiga mahesabu. Lita 40 kwa mwaka kwa mtu mmoja ni sawasawa tunakunywa vijiko 10 vikubwa. Can you imagine? Unatakiwa kunywa nusu lita ya maziwa kwa siku, chukua vijiko vya chakula 10 ndio tunakunywa. Na hiyo si ajabu wanatunywia watu wa Masai, Manyara, sisi huko kwengine wala hatunywagi maziwa. Kwa hiyo hili jambo pia ni lazima tuweke msisitizo katika unywaji wa maziwa. Na kwenye hili nataka kuanza na shule za msingi na sekondari.
Ninazitaka shule zote za msingi na sekondari nchini kuweka mazingira wezeshi ya wanafunzi kunywa maziwa wakiwa shuleni. Mazingira wezeshi ni kuweka vioski, wala sio wanaweka wao, watafute wajasiriamali. Kama wanawauzaji wa askirimu 10, ni lazima kuwe na muuzaji wa maziwa japo mmoja katika kila shule ya msingi na sekondari. Na katika hili tumeona viwanda vikitengeneza maziwa ya UHT mils kama 100 hivi mpaka 150, ambayo inawezekana kwa sababu wazazi wengi wanawapa watoto wao shilingi kati ya 300 mpaka 500 kwa ajili ya kula vitu shuleni. Kwa hiyo ile fedha ni bora wanywe maziwa mara 1000 kuliko kununua ice cream. Kwa hiyo kwenye hili lazima nimwandikie Waziri Ndalichako, kwa sababu yeye ndio anasimamia shule zote za serikali na binafsi, kwamba tunapendekeza, na ndiyo mapendekezo yangu, kuanzia tarehe 1 Septemba 2020 shule zote ziwe na kioski cha maziwa, ili watoto hususan shule za day, ili watoto waweze kupata maziwa kwa ujenzi wa lishe bora na ujenzi wa afya zao. Na hii pia itakuja kutuondoa masuala ya kupeana folic acid mashuleni. Kwenye hili kwa kweli mimi naomba niseme msimamo wangu siliungi mkono kutoa folic acid mashuleni. Tutoe vyakula vitakavyo ongeza folic acid, sio kutoa folic acid mashuleni. Folic acid, sera ya wizara ibaki ni kwa kina mama wajawazito ambao na wanawake wanaotaka kushika ujauzito, lakini kwa watoto hapana.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.